Tutasoma neno la Mungu katika Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wagalatia sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliye waloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mumekuwa wajinga na namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Mmepatikana na mateso namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza hii kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kusikia kunakotokana na imani? Mungu atusaidie. Na katika kitabu cha Isaya sura 59, tafadhali tunaweza tukaisoma yote tukiwa nyumbani wala mahali tulipo, lakini hapa nitasoma kwa machache mstari wa kwanza. Isaya 59 sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hatake kusikia. Mungu atusaidie. Neno la Bwana katika kitabu cha Wagalatia linatuuliza, ni nani aliye tuloga? Ni nani aliyetuloga? Sisi ambao tuliokuwa kabisa na ujasiri, tulikuwa na moto wa kuhubiri neno la Mungu, wa kuimba, tulikuwa na upako ya ajabu. Ni nani aliyetuloga? Kumbuka katika wimbo ambao umetangulia, Bwana anasema, ulipookoka hapo mwanzo, ulipenda sana neno langu, ulinishuhudia mbele ya mataifa, hukukosa ushirika, ulivumilia majaribu. Ona matendo yako, nami nilikuinua. Kumbuka wakati ungali unatafuta uso wa Mungu kwa moyo wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, ulikuwa ukienda unaomba, ulikuwa mnyenyekevu kweli, ulikuwa mtulivu kweli. Mambo ya ulimwengu haikuwa inakuvuta kabisa. Kila kitu ambacho kinahusu ulimwengu kilikuwa mbali na wewe, kama vile Paulo anasema, yale yaliyokuwa faida kwangu na yaona ni bure, na kaza mwendo wangu nifike mbinguni. Na wewe ulikuwa unayaona kama vile yalala, uchafu. Ulipookoka hapo mwanzo, ukatafuta uso wa Mungu, ukampenda Mungu, ukapenda neno la Mungu. Mwili wako ulikuwa mzuri, ulikuwa na uzuri wako wa kiasili. Ulikuwa unasikia maonyo, wanakuonya, unatulia. Kumbuka ndugu yangu, kuna wimbo moja inasema, ndugu kumbuka jinsi ulivyokuwa, je, sasa unakuwa na hali gani? Mungu atusaidie. Kwa wale ambao wanaendelea salama katika neno la Mungu, Wale ambao wanajua mahali ambapo Mungu amewatoa katika matope, katika uchafu, katika dhambi, katika mauti. Hii wimbo nasema umshukuru sababu anaweza yote. Na wewe ambaye umeokoka, Mungu amekutoa mbali, ulikuwa ukitafuta Mungu kabisa katika moyo, katika upendo wote, lakini leo hali yako inakuwaje? Je, sasa unakuwa na hali gani? Wimbo ambao nimemaliza kuimba inasema, mbona sasa wapoteza ushirika kati yangu na wewe na Mungu? Ushirika wa Mungu na wewe mbona umepotea? Maana matendo ya mwili hayana ushirika na Mungu. Mungu ni nuru, Mungu ni mtakatifu, hawezi akashirikiana na kitu kichafu. Mungu atusaidie. Anapenda ukumbuke mahali ulipokuwa mbele. Mambo ambayo yamekuwa sasa ni nini kwetu sisi watumishi? Mwenendo wetu, tabia yetu, usemi wetu, matendo yetu hayamtukuze Mungu wetu. Tukumbuke nilisema kuna kundi mbili. Nilisema kuna kundi mbili, wamoja wanatumikia Mungu na uaminifu na wengine hakika wanatumika kazi ya Mungu na mizaa. Ni hili kundi ndilo ambalo nina kazia zaidi. Bwana anapenda kabisa kundi hili lisikie kabisa. Matendo yetu hayamtukuze Mungu. Ulipookoka hapo mwanzo, watu walikuwa wanakuona wanasema ndio, huyu mama hakika anaokoka, huyu dada hakika ana upako wa Roho Mtakatifu, huyu dada unasikia nyimbo gisi anaimba, kwa kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yake kabisa, anaongoza maisha yake. Unaimba dada, watu wanabarikiwa, watu wanageuka wanapokutazama jinsi unavaa, jinsi unatembea, jinsi unasema, jinsi unagusa, wanasema hakika baba huyu, dada huyu, mama huyu, kijana huyu, kaka anaokoka. Lakini tangu umejulikana sasa, wengi wanakujua sasa, kama unaimba mzuri, sasa umehusisha upako wako. Nguvu za giza sasa zinakutumikisha. Matendo ya mwili yamekutawala, unasahau muumba wako aliyekuita, aliyekupaka mafuta. Napenda kuambia waimbaji wenzangu, kwa kweli tunaimba na unaweza kuwa uko na sauti nzuri sana, unaimba unatetemesha hata milima, lakini ujue kwamba hauimbe mzuri sana kuliko shetani. Shetani ni mwimbaji mzuri sana na ana sauti nzuri sana. Nungi kuimba yako haitetemeshi nguvu za giza. Ndio maana tufanye angalisho, tumtukuze Mungu katika matendo yetu. Mungu atusaidie sana. Wengi katikati yetu ni wazinifu, washerati, wauaji, waongo, ukabila inatawala wengi sana na mambo kadha wa kadha. Hakuna tena tofauti kati ya watu wa ulimwengu na sisi waombaji, sisi waimbaji. Utaweza maliza kuzini wewe mtumishi wa Mungu, uko na zini na mwenzenyu mhudumu tuseme, wale uliiba mkazi, bali mkazi uliiba, ulisema uongo, ulitetana, na kisha unasimama luzima luzima, unaenda hubiri, unaenda imba. Mungu tunajua kwamba hazihakiwi. Ni mambo ambayo Mungu anaona kila siku na yanamsikitisha hata kama mara ananyamaza. Mungu wetu atusaidie sana.
Waimbaji, waombaji, watumishi kupana masumu. Hayo ni nini hiyo? Nani aliyetuloga? Mbona tunapitisha kipimo? Sisi ambao tungevuta ulimwengu, ulimwengu ndio unatuvuta. Wadada zaidi wa mama, ninatafuta kuwaambia haya maneno. Walio wachanga katika imani wanatuangalia sisi ambao Mungu ametuinua, ametusaidia ili tupate kuwa mwangaza kwa wengine. Lakini wanapotutazama jinsi tunavyovaa kwa siku hizi, jinsi tumejichubua mwili, sabuni, mafuta ya kujichubua, kwa kweli tunajigeuza. Na wengine wanasema huyu si ni mwimbaji na naimbaka mzuri, acha na mimi nimfanane. Mambo hayo hayamfurahishi Mungu. Mungu atusaidie sana. Na sisi wa mama, wa dada wa Kiafrika, sisi hakika tuna shida kabisa. Sababu kwanza nywele zetu zenye Mungu alitupatia, sisi tuko wa kwanza ambao hatumtukuze Mungu katika mwili wetu, katika nywele. Ni mara kidogo sana unaweza ukaona ndugu, dada, mama Afrika kubaki na nywele ambazo Mungu alimuumba nazo. Ni mara kuongeza, kuongeza, kila mara tunabadilika, tunabadilika. Hakika hayo hayampendezi Mungu. Msiseme gisi sikusema. Mimi sikukuambia kama hayo mnafanya dhambi, msiniseme, lakini nasema hatumtukuze Mungu katika jinsi alivyotuumba. Maana alipotuumba aliona tunapendeza. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Ninasema hayo na mimi nilipita ndani. Nilipita ndani ya hayo yote. Hakika nilitafuta sabuni, mafuta na mimi nilivitumikisha. Nywele na mimi nilitumikisha. Ni mzuri tupendeze ndugu yangu. Ni mzuri tupendeze. Lakini je, tunamtukuza Mungu? Je, hatupendi sisi wenyewe tuonekane na Mungu anapotea? Maana hakika mambo yamebadilika, kanisa imeharibika, kazi ya Mungu imezoofika. Tujiulize ni juu ya nini? Ndiyo, tunaishi siku za mwisho, dalili zimetimia, ndiyo. Lakini na sisi tunafanya nini? Tunaongeza tena zaidi zaidi kushusha kazi ya Mungu chini. Tufanye angalisho. Mungu wetu atusaidie sana. Katika kipindi hii natafuta kusema hivi. Neno la Mungu katika Ayubu sura 39 mstari wa 30. Makinda yake hufyonza damu, na kwenye maiti ndiko aliko. Au tafsiri nyingine, mahali palipo mizoga au maiti ndipo pakusanyikapo tai. Na mimi natafuta kusema inzi hufata harufu. Mungu atusaidie. Wala niseme nguvu za giza, mapepo inakutazama kwa mbali wewe mtumishi. Haikujui, haijui yaliyo ndani ya roho yako. Lakini inatazama mwenendo wako, matendo yako, tabia yako, jinsi unavyosema, unavyogusa, na hapo zinakuja kukushambulia, kukutawala. Sasa hata kama uimbe, uombe, ndio unaomba, unaimba, sababu mimi najua Mungu akikupaka mafuta, anakupaka hayo. Anakupaka mafuta. Wengi wanatumikisha mafuta, lakini Roho Mtakatifu hawaongozi tena. Wanatumikisha mafuta ile ambayo yalikuwa mbele, kukaza, tuko tunakaza, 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 lakini Roho Mtakatifu tayari amekimbia, tayari ameenda, amekuacha. Tunaanza kukaza kaza tu. Tunavuta nguvu za giza, tunatumikishwa nazo, na kisha baadaye tunasema tunamtumikia Mungu. Kipindi hiki nakimaliza na katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 10 21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na ya mashetani, au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Angalisho, tunachanga mambo.
Mungu, tuko kwa shetani. Na wengi zaidi wamoja ni huzuni, sababu wamoja hawajui kama wanatumikishwa na nguvu za giza, wajapoimba, wajapoomba. Mungu atusaidie sana. Tunamaliza kufanya vitu vya giza, kisha tunaenda shiriki meza ya Bwana. Tusisahau kuwa Mungu ni moto ulao. Tusicheze na wokovu. Na Bwana Yesu yuwaja hima. Ndugu zangu, tujirekebishe. Kila mtu ajipime kwenye mzani, aangalie, je, neno hili linanihusu au je? Mungu atusaidie. Basi tutaendelesha. Asante kwa kusikiliza, kwa usikivu mwema.